Ndio hichi ambacho kinawafanya nyinyi hamfanikiwi. Nyinyi maisha yenu yote ili mpige hatua mnaanza kusema hivi, watanionaje? Fulani atanionaje? Fulani atanionaje? Fulani atanionaje? Hamna anayekuona. Yani hamna anayekuangalia ndugu yangu, endelea na maisha yako, acha una umaskini utakuua.
Yes.
Jipambanie ndugu yangu, upige hatua. Mgeukie jirani yako mwambie si hatukuangalii, wewe endelea tu, tafuta hela. Hey, mnatafuta sifa za kijinga, yani sifa ambazo hazipo. Oh, atanionaje? Nani akwambia anakuona? Mgeukie jirani yako mwambie sisi tumewahi kuambia tunakuona. Wangapi wanajua jirani yake ana shilingi ngapi kwenye account? Mgeukie jirani yako mwambie huyo unayemuonea aibu kwamba atakuona. Mwenzako hata hajui kama unadaiwa. Hajui kama uliweka ndoto ya kununua gari mwaka huu na hii ni Novemba. Wewe unakazana atanionaje? Atakuona unaendelea kutembea kwa miguu mwakani. Ndio utakapokuona. Endelea kuona aibu hivyo hivyo kwamba hasa watu wakiniona hapa watanionaje? Wakanisani wakinikuta hapa watanionaje? Kama maisha ya kupiga picha. Wakijua mimi nafyeka majani sasa itakuwaje? Hi. Subiri wajue umefukuzwa kodi ya nyumba. Ndio utajua wanajuaje. Haiwezekani. Wako wenzetu hapa duniani, they don't struggle kabisa. And money knocks at their door. Money follows them where they are.
Yes.
Amen.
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 Yote yanayotokea nje ni impact ya kilichoko ndani.
Yes.
Ni impact ya kilichoko ndani. Sema MoneyMagnet.
MoneyMagnet.
Sema tena MoneyMagnet.
MoneyMagnet.
Shetani hana nguvu kuliko hela. Kwa sababu Yesu aliposema hamwezi kuwatumikia mabwana wawili, anasema huwezi kumtumikia Mungu na mali, sio Mungu na shetani. Kwa unaelewa shetani na Mungu na hela. Hela ina nguvu kuliko shetani.
Yes.
Devil is very weak, very cheap. Imagine Yesu anasema kitu pekee kinachohatarisha nafasi ya Mungu sio pepo, sio shetani, ni hela. Mungu anaweza kunyang'anywa nafasi na hela. Na uungu wake, yani Jehova ni mkuu sana, ila hela inaweza kunyang'anya nafasi yake moyoni mwako. Sema kwa jina la Yesu, utajiri hautakauka kwenye maisha yangu,
Kwa jina la Yesu. Utajiri hautakauka kwenye maisha yangu.
kwa sababu Mungu wangu anatoaga.
Kwa sababu Mungu wangu anatoaga.
Si watu wanavyolalamika hivi, nyie watu wachungaji wa siku hizi wanafundisha kuhusu utajiri. Jamani, utajiri ni vitu vya kawaida kwa Mungu, yani sio vitu vya kusumbuka. Alimpaka mtu bure wakati wa kuomba. Kwa maana yake nini? Utajiri sio kitu cha kutafuta. Mungu aligawa utajiri bure.
Yes.
Jamaa hata hakuomba, Mungu alimwambia nakupa sasa, nakupa. When God blesses you, unatakiwa ufikie level kwenye maisha yako, vitu vile vinafanyika kwenye maisha yako, na ukitrace ulitumia shilingi ngapi kununua hiki, ulitumia hela kutokea wapi, huna majibu. Then hapo ndipo utakapoanza kujua kuna mkono wa Mungu na supply kwenye maisha yako.
Amen.
Ukiona my sister, ukiona kila unachonunua, you can record, you can remember, bado hujafanikiwa. Bado wewe hujabarikiwa. You need to reach a time where you can no longer tell how did you build the house, how did you buy that car, how did you go that school, how did you pay that school fees.
Yes.
When you can no longer understand, then you should know mkono wa Mungu usioonekana ulianza kufanya kazi siku nyingi sana.
Yes.
Nimekwambia hivi, kule duniani wana nguvu zao za kishirikina zinazowapa nguvu. Huku kwa Mungu ndio ninakupa hizi njia zetu. Let it go. Don't be attached. Ni sawa sawa, yani wanadamu wanapenda kushikilia vitu sana. Waswahili wanapenda kushikilia vitu kiasi kwamba yani jina lake inaweza ikawa inaitwa Mkwaswaswa Mwangimba. Anakwenda, anataka kuwa international. Anaenda Mwangimba International Shop. Mpaka mtu aje kuitaja Mwangimbwa, Mwangimbwa. Yani wapelekee wa Kenya afu watajie Mwangimbwa. Ipeleke Ulaya Mwangimbwa International. Now you think God cannot supply.
You think God cannot open that door? You think God cannot lift you? There is someone you think in your mind he can open a certain door. No, Biblia inasema imeandikwa amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii moyo wangu umekugeukia wewe.
Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo hii moyo wangu umekugeukia wewe.
Kwa hiyo unaposema hivi, Baba, nimeleta moyo wangu mbele zako, Mungu asikilizi maneno. Moyo wako anauona kwenye hazina zako. We can always start where we are. Start where we are. It's not a play. We know what we do and this is a principle. Kama wale wanachinja kule, wanachinja ili washike vituo vya mafuta. Wewe huko nadhani utachukua vituo vya mafuta kuimba, Bwana nimefanya nyumba kwa ajili yako. Au kwa kusema, oh, rabashika, nashika kituo, nashika kituo. Mama zetu tangu zamani walikuwa wanafanya hivyo. Nashika, nateka, nateka anga. Tangu ameteka anga hamna anayemiliki ndege hata mmoja. Ewe mkuu wa anga, mkuu wa anga ukimpiga basi rusheni hata ndege moja. Wazazi wetu walikuwa wako busy kuteka anga, nateka anga, nateka anga, tunateka anga la hapa eneo. Wakati wao wanateka anga, wenzetu wako busy wananunua ardhi. Kwa Wafilisti wamejazana Masaki huko. Alafu wazazi wetu wameteka nini? Tatizo angani huwezi kujenga. This is the reason why I'm pushing you guys to do great things. Hivi ninavyowaambia hizi principles sio ili msupport maisha yangu au maisha ya huduma. No. Hata kama unaona hii sio mahali pa kutoa sadaka zako, fine, but make sure sadaka zako ziko kwa Mungu. It will make you attract wealth. It will attract good things. Solomon hakuomba utajiri, ila utajiri ulimtaka. Utajiri ulimtaka yeye. Mungu alimwambia hivi, hata kama hutaki. Amen, na umekushangaa, hujaomba hela, hujaomba nini. Sasa kwa kuwa hata kama hutaki nakupa.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.
Miaka 15 nyuma nilikuwa niko zangu Tandale, nilikuwa nachezesha korokoro. Nishachezesha korokoro kama unajua korokoro. Nilikuwa na haso sana natoboaje na muziki. Na kila nilikuwa namwambia nitakuwa mwanamuziki, alikuwa ananiambia bwana kuimba utaimba wewe.
Ukiwa na kesho kubwa sana, unakumbana matatizo makubwa sana.
La muhimu ni kutokata tamaa kwenye maisha. Maisha yetu yamejaa mazuri, yamejaa mabaya, yamejaa upendo, yamejaa chuki, na saa nyingine chuki zinakuwa nyingi zaidi kuliko upendo.
Unachokiamini usikubali mtu akwambie hakiwezekani. Ningejikatia tamaa katika muziki, hii msingekuwa ndugu zangu leo. Usikubali mtu akukatishe tamaa. Mungu wetu ametuambia kila kitu kinawezekana chini ya jua. Kinawezekana, kinaweza.
Ni kujitahidi kujiwekea lengo na ukasema mimi nataka nifike pale.
Chochote ambacho utakikatia tamaa na maana hautafanikiwa nacho, si ndio?
Yes.
Unafukuzia kazi, umetemwa hapa, umetemwa pale, alafu unaona bwana basi tena bwana, unaondoka na mabegi yako. Ndio basi hizo. Umeelewa?
Yeah.
Lakini the more unapozidi kufight, umekosa hapo, unakwenda pale, nafika sehemu unapata.
Umejaribu mara ya kwanza umeshindwa, sio mwisho wa safari. Jaribu tena, usikate tamaa. Umeenda kwa mtu huyu amekataa kukusaidia, usikate tamaa. Siye mwanadamu pekee aliyeko duniani, mjaribu na mwingine, usikate tamaa.
Na isikupe woga kwenda kupambana. Kijana unanisikiliza, mafanikio ni jumla ya majaribio yaliyoshindwa kadhaa, jumla yake ndiyo huleta mafanikio.
Ndani yako iko kesho kubwa imejificha. Hata magumu uliyopita yaliruhusiwa na Mungu ili yakutengeneze ufike hapa leo.
Lazima uwe na, kama ndoto zako hazikutishi, hazikuogopeshi, achana nazo.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the home of positive vibes.